Unataka kuniambia mjomba wangu Nyamiti yupo nyumbani kwenu?
Aliyenasa kwenye mtego anafanana sana na Nyamiti.
Na wa kiume hawezi kuona.
Utaomba mambo yako vile unavyotaka mume wako awe.
Alikuja kwa nguvu za kishirikina.
Mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji.
Nyamiti, Nyamiti, wewe umefanya nini? Wewe umekutwa na nini? Nyamiti, Nyamiti, umekutwa na nini? Jamani, msaada! Nyamiti, umekutwa na nini? Nyamiti, umekutwa na nini wewe lakini? Mbona ulikuwa mzima sasa hivi tu? Naomba niambie umeamka salama. Imekuwaje? Nyamiti. Jamani, majirani.
Kwa hiyo huo unafanya huo upuuzi wako, halafu mimi nanyamaza, si ndio?
Unanipiga. Leo umepata nguvu za kunipiga. Unanipiga mimi. Nakuuliza, unanipiga? Utaona.
Mungu, nini hiki?
Nisamee Mungu. Ni hasira. Ni hasira tu. Nisamee Mungu.
Mchawi, mchawi wa kijiji.
Kaka Marugu, kiukweli una moyo wa huruma sana. Sikutegemea kama utakuwa na sisi kwenye hizi hali zetu tulizo nazo. Jana umetuletea chakula kikamwagia kwa bahati mbaya, lakini haukuchoka. Leo umetuletea tena mimi na dada yangu. Tumekula tumeshiba. Asante sana rafiki yangu. Endelea kuwa na moyo huo huo.
Edward, wewe ni ndugu yangu, my brother. Kwa hiyo nitakuwa bega kwa bega na wewe, na sio kwenye swala la chakula tu. Nataka nifanye namna ya kupata msaada utakaokusaidia wewe na dada yako ili mtoke kwenye haya matatizo. Kwa hiyo usiwe na shaka kabisa na mimi.
Asante sana kaka Marugu. Kama mtatuletea msaada, tutashukuru mno. Lakini kaka Marugu, hapa nyumbani tunapitia changamoto nyingi sana. Jana kuna mtu alikuja kichawi, japokuwa sikumuona. Lakini inavyoonekana alikuja kwa nguvu za kishirikina. Alikuja na kutishia maneno makali sana, kiasi kwamba natamani nihame hapa. Inavyoonekana ni kibaraka wa mtu aliyotufanyia hivyo.
Mkuu, aliyenasa kwenye mtego sio Ongolo, ni mtu mwingine. Nilienda kwa Ongolo asubuhi kama ulivyoniagiza, nikaangalia kila kitu.
Sio Ongolo. Ni nani aliye nasa kwenye huo mtego?
Aliyenasa kwenye mtego anafanana sana na Nyamiti.
Anafanana na Nyamiti. Huyo atakuwa Shufaa aliye toroshwa kwa Bibi Irene. Sasa hii ni hatari sana. Ninatakiwa niende kwa Bibi Irene haraka nikampe hizi taarifa ili ajue anafanya nini. Na wewe Bundi utanisubiri mpaka nikikupa kazi nyingine. Umenielewa Bundi?
Sawa mkuu, mimi nitakusubiri mpaka utakaponipa kazi nyingine.
Haya, tuondoke.
Sawa mkuu, tuondoke.
Kaka Samueli! Kaka Samueli! Babu,
Naam.
shikamoo. Wewe huwa unaishi hapa?
Wa alaikum salam. Naam, karibu. Mimi ni mjomba wake na Nyamiti.
Kaka Samueli nimemkuta.
Hapana, Kuna mahali nimemwagiza. Vipi? Kuna lolote kwani?
Mdogo wake Nyamiti amepatwa na matatizo.
Kaka Marugu, naogopa. Nahisi kabisa atakuja kutumalizia.
Pole sana Edward. Na kuhusu swala la mtu kuja kuwatishia hapa, kuanzia sasa nitakuwa nakaa na nyie mpaka nihakikishe mmelala ndo naondoka.
Kaka Marugu, endelea kuwa na moyo wako huo huo. Una moyo wa kipekee sana. Mwenyezi Mungu akuzidishie maisha marefu na uendelee kusaidia watu wenye mahitaji kama sisi. Kwa hiyo sina shaka na wewe Kaka Marugu, endelea kukaa na sisi.
Unataka kuniambia mjomba wangu Nyamiti yupo nyumbani kwenu?
Ndiyo babu, sababu siku kadhaa nilimuokota njiani akiwa amelala, nikamchukua na kumleta nyumbani kwetu, lakini leo asubuhi ameanguka ghafla na kuzimia, na nilivyosikiliza mapigo yake ya moyo hayapigi kabisa.
Sawa. Ni vema tukaongozana twende huko nyumbani kwenu nikamuone huyo Nyamiti.
Mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji.
Mganga, kama nilivyokupigia simu, mume wangu leo amenipiga kofi. Inavyoonekana ile dawa uliyonipa imeanza kuishiwa nguvu, na mimi sitaki mume wangu anitawale, nataka niendelee kumtawala. Sasa unanisaidiaje mganga?
Binti, mimi kazi yangu ni kusaidia wenye matatizo kama wewe, na kama hiyo dawa ya mwanzo niliyokupa imeishiwa nguvu, nitakupa nyingine, kwa sababu hiyo ya mwanzo itakuwa muda wa kuishiwa nguvu imefika. Sasa nitakupa dawa, na hii dawa malipo itakuwa ni baada ya kupata majibu mazuri kutoka kwa mume wako.
Nipo tayari mganga, na nitashukuru sana.
Shika hii dawa.
Hizo dawa zinafanana kama unavyoziona
Bwana Yesu asifiwe. Anyway, yawezekana salamu ikawa ni ngeni kwako, lakini kwa na shida unisaidie. Kuna watu wanaishi huu mtaa, mmoja ni wa kike na mwingine ni wa kiume. Wa kiume anaitwa Edward, wa kike anaitwa Jennifer. Ni waumini wangu. Siku za hivi karibuni wamepatwa na changamoto. Wa kike hawezi kuzungumza na wa kiume hawezi kuona. Kwa kuwa wewe ni mwenyeji huu mtaa, pengine unaweza kufahamu wanapoishi. Nilikuwa naomba unielekeze ili nikawape huduma.
Nimesha kufahamu. Bila shaka wewe ndio mchungaji wao.
Ndiyo, na wao ni waumini wangu.
Ni sawa. Sasa nisikilize. Hao watu unaowatafuta wana kifungo cha mtu.
na zinatibu kwa kufanana vivyo hivyo. Hata masharti yake yanafanana vile vile. Sasa basi, matumizi yake, utachukua dawa kidogo utaweka kwenye chakula ama kinywaji, na uhakikishe hicho chakula ama kinywaji anatumia mume wako, asitumie mtu mwingine tofauti na mume wako. Ukiwa unaweka hii dawa yako, utaomba mambo yako vile unavyotaka mume wako awe, lakini hiyo dawa itaanza kufanya kazi baada ya kumpatia mara 3 mfululizo. Na kusisitiza kuwa makini na hii dawa, maana akiitumia mwingine tofauti na mume wako ndiye atakayekupenda zaidi ya mume wako.
Nitafanya hivyo mganga, na nitakuwa makini pia, kwa sababu malengo yangu ni kummiliki huyo mwanaume peke yangu.
Unaweza kwenda.
Ni bora ungegailisha hii safari na ukarudi nyumbani, kwa sababu hao watu aliyewafunga ndiye atakuja awafungue na sio mtu mwingine. Kwa hiyo wewe ungerudi nyumbani, kwa sababu ukiendelea kwenda moto utakuwakia kama nilivyokuambia. Yangu ni hayo tu.
Huyu kijana ameongea maneno kwa niaba yake. Inaonekana ni wakala wa shetani. Mimi ninafanya jambo kwa niaba ya Mungu. Hakuna nguvu zozote ambazo zinaweza zikashindana na nguvu za Mungu. Mungu ninayemwamini, Mungu ninayemtumikia, hawezi kushindwa na jambo lolote. Lazima niende nikatoe huduma ili niweze kuwafungua. Kama Mungu aliweza kuwatoa Paulo na Sila gerezani, basi na imani atawafungua hawa watu. Lazima niende. Siwezi acha kwenda kwa vitisho tu vya mwanadamu. Lazima niende.
Ni kweli huyu ni Nyamiti, lakini kapatwa na nini?
Tunge, nilikupa kazi ya kumfuatilia Shufaa, lakini mpaka sasa hivi hujanirudishia majibu. Inaendeleaje hiyo kazi yangu?
Bi Aileen, kuhusu Shufaa sina majibu ya moja kwa moja, bado nalifanyia kazi, lakini ile kazi yako ya kwa kijana kipofu nimeimaliza. Nimeenda kumtishia asiende kwa mchungaji, lakini kuna jipya pia. Nimekutana na mchungaji akiwa anaulizia kwao na huyo kijana, na inavyoonekana huyo mchungaji anataka kwenda kuwasaidia hao watu watoke katika matatizo yao. Nimemwonya asiende kwa maneno makali sana. Sasa sijajua kama ameenda au amerudi.
Huyo mchungaji mtoto mdogo sana kwangu. Kwa hiyo usije ukawa na shaka na hilo. Kama umemwonya na hataki kusikia, basi mwache aingie kwenye vita yangu.
Binti,
Mimi ndiye Bi Irene, ni mchawi mkubwa hapa kijijini. Kwa hiyo Tunge, mimi sijawahi kushindwa na kitu chochote. Huyo mchungaji nitamalizana naye.
Sawa mkuu. Na kuhusu ile sharti lako ulioniagiza kuwa nitafute mwanamke ashike mimba yangu kisha nitoe kafara, naona linaelekea mwisho. Kuna mwanamke ana dalili, akishika tu mimba yangu tunalimaliza hilo swala kwa haraka.
Napenda sana kijana anayejituma kama wewe. Nina vijana wawili tu, wewe na Angel, lakini sasa hivi mnakisumbua kijiji kupitia uchawi wenu. Kwa hiyo najivunia sana nyinyi. Kaendelee na majukumu yako.
Mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji,
huyu siyo Nyamiti kama ulivyodhani, bali huyu ni pacha wake na Nyamiti.
mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji. Anawageuza vipofu binadamu, anaroga kutwa kucha tunamu. Huyo mchawi wa kijiji anatuweka misukule, anatufanya misukule, ili mradi avunje amani. Mchawi tukose amani. Mchungaji wetu tutetee, imani ya Mungu itutetee, tunakuamini ututetee, mchungaji wetu tupiganie dhidi ya yule mchawi, yule wa kijiji. Oh. Binti mchawi, mchawi wa kijiji, yeah. Mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji. Anawageuza vipofu binadamu, anaroga kutwa kucha tunamu. Huyo mchawi wa kijiji anatuweka misukule, anatufanya misukule, ili mradi avunje amani. Mchawi tukose amani. Mchungaji wetu tutetee, imani ya Mungu itutetee, tunakuamini ututetee, mchungaji wetu tupiganie dhidi ya yule mchawi, yule wa kijiji. Oh. Binti mchawi, mchawi wa kijiji, yeah.
Wa kijiji, binti mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji, mchawi, mchawi wa kijiji, binti mchawi, mchawi wa kijiji. Anawageuza vipofu binadamu, anaroga kutwa kucha tunamu. Huyo mchawi wa kijiji anatuweka misukule,